Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu kunako Data Sports. No bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Kubwa zaidi bwana ni Che Malone Fondoh hatimaye amesajiliwa rasmi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbusha tu ya kwamba tulimzungumza hapa hapa kupitia Data Sports kama tetesi za kuhusishwa na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba leo yametimia. Tunakwenda kuzungumza naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, atuambie baada ya kuwasili kunako kikosi hicho na kutambulishwa rasmi, nini tutarajie kutoka kwake, ubora wake unazungumzaje, na mwisho wa siku kocha Robertinho atanufaika vipi na Simba atanufaika vipi kupitia yeye. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, muda na wakati ni wako, karibu.
Hakika wanamuita Che Malone Fondoh, ni miongoni mwa vipaji vya kujivunia sana kule katika taifa la Kamerun hivi sasa. Urefu wake baadhi ya vyanzo vinataja kwamba ni futi 5 inchi 11, wengine futi 5 inchi 10 na kadhalika, lakini ana urefu ambao ule si mbaya sana kwa safu ya ulinzi ambayo ni nafasi yake. Yeye ni miongoni mwa walinzi wa kati, kwa sababu kwa kawaida katika professional level, katika uchezaji wa kiweledi, nafasi ya ulinzi wa kati huwa inatarajiwa, kwa mfano kwa wenzetu huko barani Ulaya, walau watimize futi 6 kwenda juu, lakini anaweza kawa na kipaji cha ziada ambacho kinamwezesha kuwa hata na urefu usiofikia hapo. Sasa yeye Che Malone Fondoh ndio huo urefu wake futi 5 inchi 11, lakini umri wake ni miaka 24 kwa sababu alizaliwa Mei 23 mwaka 1999. Yuko vizuri sana. Hivi sasa ndiye gumzo katika soka la ndani la Kameruni. Tarehe 8 tu kwa maana ya jana, ametangazwa kuwa ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya Kameruni. Kwa sababu gani? Ameonyesha kiwango bora sana na kuisaidia klabu yake ya Coton Sports kutoa ubingwa wa Kameruni kwa mara nyingine tena. Sasa huyu mwamba huyu ndiye ambaye hivi karibuni tu ametoka kuonyesha kiwango bora sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kweli katika timu yake ya Coton Sports ilimaliza mkiani, haikuambulia pointi yoyote, lakini kiwango bora alichoonyesha, kama ambavyo tumewahi kuzungumza kupitia jukwaa hili hili la Data Sports, kilikuwa kiwango bora sana, na hivyo akawa anahusishwa na klabu nyingine mbalimbali kubwa barani Afrika, lakini pia baadhi ya maeneo nje ya Afrika. Ametua katika klabu ya Simba. Yes, yuko katika klabu sahihi, ametambulishwa eneo sahihi, kwa sababu Simba anayotua ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Che Malone Fondoh, bwana Sisco na watazamaji wako, sifa alizokuwa nazo miongoni mwa nyingi alizonazo kama beki wa kati ni pamoja na kucheza mipira ya juu. Yuko vizuri sana katika zile wanaita aerial duels, mapambano ya mipira ya juu. Yuko vizuri. Na ndio maana katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wamecheza mechi 6 kwenye kundi lao, wakiwa na klabu ya Ahli ambayo baadaye imekuja kuwa ndio mabingwa, lakini wakiwa na Mamelodi Sundowns, wakiwa na Al Hilal Omdurman ya pale Sudan, timu yake ilifungwa mechi zote kama nilivyosema awali. Na ndio timu iliongoza kuruhusu mabao mengi, iliruhusu mabao 16, yenyewe ikifunga mabao 3 tu. Lakini licha ya kuruhusu mabao mengi hayo, tukiangalia mchezaji mmoja mmoja performance, viwango, yeye Che Malone Fondoh alionyesha kiwango bora sana, na nitakufafanulia kwa nini. Ni kwamba kwanza katika eneo la ushambuliaji mabao 3 waliofunga wao kati ya mabao, baada ya kuruhusu mabao 16 wamefunga 3. Haya matatu waliofunga wao, hilo moja kati ya haya matatu ni kazi yake yeye, alilitengeneza, tunasema assist, pasi saidizi ya bao alitoa yeye. Lakini sio hilo tu, katika ulinzi kuna masuala ya msingi bwana Sisco, huwa tunazungumza na watazamaji wako na baadhi wanafahamu. Kipimo ni pamoja na kuna kitu kinaitwa tackling, yani kuingia uvunguni kuchukua mpira, lakini pia kuna kitu kinaitwa interception ambayo ni kunyang'anya mipira, lakini pia kuna kitu kinaitwa clearances, kuondosha mpira, kuubutua kutoka katika eneo hatarishi. Lakini pia kuna kitu kinaitwa clearances. Mbali na clearances kuna kitu tunaita blocking. Blocking ni kuzuia mpira ambao ulipigwa unaenda wavuni, lakini wewe unakwenda kuuzuia usiingie wavuni kwenye lango lenu. Sasa katika maeneo yote haya ukimwangalia Che Malone Fondoh amefanya vizuri sana. Hicho kinachoitwa tackling katika mechi 6 za ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wanacheza na hao wababe nitoka kuwatajia, ikiwamo Ahli ambao ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Mechi zote 6 alikuwa amefanya tackling 5 kwa mafanikio. Lakini hiyo inaitwa interception. Alifanya interception mara 15 kwa usahihi. Lakini hicho kinachoitwa clearances alifanya mara 16 kwa usahihi. Lakini wacha nikufafanulie kidogo kwenye ile eneo la interception. Kwa interception Ukipima interception, tunasema minutes per interception, unatumia dakika ngapi ili ufanye interception? Huyu mwamba huyu ndo namba moja kulinganisha na wachezaji wote walioshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Ni kivipi? Ni kwa sababu yeye timu yake si imecheza mechi sita. Mechi sita yeye amecheza zote dakika zote ambazo hapo tunazungumzia dakika 540. Katika dakika 540 unaposema au ninapokuambia kwamba takwimu zilizopo zinaonyesha amefanya interception, kunyang'anya mipira mara 15. Maana yake alikuwa kila baada ya dakika takriban 36 anafanya interception kwa wastani. Sasa wastani huu unamfanya wewe ndo namba moja. Anayefuatia kuna mtu anaitwa Mohamed Hani wa klabu ya Al Hilal, I mean ya klabu ya Ahli ya Misri, mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye hizi tunazoita interception alizifanya 23. Kazifanya 23, lakini katika dakika 1065 alizocheza mpaka timu yake kufika fainali na kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa. Sasa ukigawanya vizuri utaona kana kwamba yeye ametumia dakika nyingi zaidi kufanya interception moja. Takriban kila baada, nasema minutes per interception, kila baada ya dakika kama 46 49 ili kufanya interception moja. Kwa hiyo unaona hapa tukisema minutes per interceptions, yeye amefanya ana kiwango cha juu mno kuliko wachezaji wote. Lakini tukizitaja tu kwa moja moja unagundua kwamba hapo yeye baada ya Mohamed Hani yeye ana interception hizo amezifanya 15. Hizi interception ni kule kunyang'anya mipira ambao unaofanya kwa ku anticipate, kukadiria mpinzani anakuja na mpira anaukokota, wewe unamnyang'anya, unamzidi maarifa bila kufanya faulo, bila kwenda uvunguni kwa maana ya tackling. Lakini pia wakati mwingine mpinzani wanapasiana kati ya mmoja na mwingine, wewe unawahi katikati na kuchukua mpira kabla hujafika kwenye sehemu ulikolengwa kufika. Lakini pia wakati wanatuliza unauchukua. Na interception ili ufanye lazima uwe na maarifa makubwa sana, kwa sababu kama ninavyokusisitiza, hautumii, hauchezi faulo, hauendi chini uvunguni kama tackling, bali unauchukua kiulaini kabisa na kuhamisha umiliki kutoka kwa wapinzani kwenda katika timu yenu. Sasa yeye ni mwamba katika eneo hili. Lakini pia kwenye passing, yeye licha ya kwamba ni beki wa kati, akiwa anashirikiana na kipa wao, nazungumzia Gladin Ambalatan, lakini beki mbili Hasana Mamadu, beki tatu mchezaji kama Huzaifa Yusuf, katikati katika wale mabeki wawili wa kati, yeye huwa anashirikiana na mwenzake anaitwa Ngone Ali. Lakini viungo wao wawili, kwa sababu mfumo wao wa mwalimu Suleiman Bubakar ni 4-2-3-1, wawili wa mbele yake hapa tunazungumzia Bryce Eboje, lakini kuna mtu anaitwa Jawal Kaiba, ndo viungo wawili pale katika Coton Sports. Akishirikiana nao vizuri, amekuwa yeye ni miongoni mwa wanaoichezesha timu vizuri katika kujenga mashambulizi. Amepiga pasi 162 katika mechi hizi sita alizocheza kwa dakika zote 90 90 90 kwa kila mechi dakika 540. Pasi hizi 162, pasi 85 amewapigia wenzake akina, kuna mtu anaitwa Mustafa Jijiwa ndo center forward wao. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Patience Waso. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Ramses ambaye anatoka upande wa kushoto, Gumziwe, amewapasia mara 85 wakiwa katika eneo la wapinzani. Unaona ni namna gani ni beki wa namna gani. Sasa anapotoka katika klabu ya Simba, kama ambavyo tumewahi kuzungumza katika jukwaa hili, ni addition nzuri sana kwa sababu yeye manake anakuwa miongoni mwa replacement, miongoni mwa wachezaji wanaenda kuchukua nafasi zilizoachwa na Mohamed Ouattara lakini pia tunazungumzia Joash Onyango. Sasa kwa mfano miongoni mwa changamoto sasa atakazokutana nazo ndani ya Simba ni pamoja na kuvaa kwa usahihi viatu haswa vilivyoachwa na Joash Onyango. Bwana Sisco na watazamaji wako, lazima kuwakumbusha kwamba Onyango ameacha indelible mark, ukiangalia, yani alama isiyofutika katika misimu ikiwemo msimu uliomalizika ndani ya Simba. Wengine wanachukulia poa kwa sababu hawafanyi tafiti za kina kuhusiana na wachezaji wanavyodeliver uwanjani. Ni kweli ni haki yao, kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo Joash Onyango ambaye hivi sasa ametolewa kwa mkopo na Simba kwenda Singida Big Stars yalimuhusisha na kusababisha mabao. Lakini ukizama ndani, Joash Onyango was superb kwa ujumla kwenye performance yake, na ndio maana alikuwa hakosi namba kwa kocha Robertinho. Kwa mfano, katika ligi kuu Tanzania bara, Onyango amecheza mechi 23, bwana Sisco na watazamaji wako. Dakika akacheza 1300, 1980. Kati ya dakika 2070 ambazo angepaswa kucheza, Kwa 100% katika mechi 23. Viwango hapo vya uvujaji jasho katika mechi alizocheza 23 ni asilimia around 96, kwa sababu dakika 1980 katika dakika 2070. Yeye akiwa na Inonga Baka wameisaidia Simba kuwa ndo timu ilionyesha kuwa na ukuta mgumu kuliko klabu zote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa imeruhusu mabao 17 tu, ikifuatiwa na Yanga ambayo yenyewe iliruhusu mabao 18. Sasa ule ukuta wa Simba ule ambao umeruhusu mabao machache, Onyango alikuwa ni miongoni mwa linchpin pale katika ulinzi. Kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Onyango ni miongoni mwa wachezaji wachache ndani ya Simba amecheza mechi zote 8 kuanzia hatua ya makundi. Namaanisha mechi 6 za hatua ya makundi, lakini 2 za robo finali ambayo walikuja kutolewa kwa penati kwa matuta na Wydad Casablanca, kwa sababu kwa Mkapa alishinda 1-0, lakini kule uwanja Mohamed wa 5 nchini Morocco walifungwa 1-0 wakatolewa kwa penati. Onyango katika mechi hizo amecheza mechi zote, maana yake sio tu mechi zote 8, lakini pia dakika zote uwanjani. 90 90 90 mara 8, kacheza dakika 720. Katika dakika 720 yeye amefanya hicho kitu tunachoitwa tackling, kafanya 7, interception 4, kuosha mipira kafanya mara 23, lakini blocking naye kafanya 2. Sasa hapa kidogo unaanza kuona nimemtaja Onyango kusudi ili tuweze kumlinganisha na nani? Na huyu mwamba huyu. Nani? Che Malone Fondoh. Katika tackling nimekwambia Che Malone Fondoh amefanya 5, nafasi anayochukua ya mtu kama Onyango, Onyango yeye amefanya mara 7 katika hiyo tackling. Lakini katika interception yeye anatumia maarifa zaidi, amenyang'anya mpira mara 15 kama nilivyotoka kueleza kwa kina. Onyango amefanya hizo zinazoitwa interception mara 4. Lakini katika clearances Onyango amefanya mara 23, yeye Fondoh amefanya mara 16. Kumbuka Onyango kacheza dakika nyingi, dakika 720 katika mechi 8, lakini Fondoh amecheza dakika 540. In short, unaweza ukaona hapo uzuri wa Fondoh ni katika kuchukua mipira nonchalantly, kwa utulivu kabisa kutoka kwa wapinzani bila rabsha yoyote, kwa sababu amefanya hivyo mara 15. Lakini changamoto nasisitiza ni juu ya kuhakikisha kwamba ule ubora wake alioonyesha katika klabu yake ya Coton Sports, ambao anaonyesha pia katika timu ya taifa ya Cameroon, yeye yumo hasa ile inayocheza katika michuano ya CHAN, yani inahusisha wachezaji wa ligi za ndani, yeye yumo tena ni nahodha, na katika timu yake ya Coton Sports pia ni nahodha. Ni gumzo kule nchini Cameroon hivi sasa. Kama alivyokuwa Mayele MVP katika ligi kuu iliyomalizika hivi karibuni ya ligi kuu Tanzania Bara, yeye ndo MVP wa Cameroon katika ligi yao Elite One. Sasa akihamishia ule ubora wake ndani ya Simba, Simba watanufaika sana kwa sababu huyu ni mchezaji bora sana. Changamoto tutakayokutana nayo ni hii, mojawapo kuhakikisha anatengeneza partnership nzuri na Inonga Baka, kuhakikisha wanaendeleza kuwa na ukuta imara especially kwa katikati ndani ya Simba. Akiwa na Coton Sports, na sisitiza alionyesha kiwango bora. Kwa mfano katika mechi waliofungwa 2-1 na Mamelodi Sundowns, alicheza kwa kiwango bora sana kiasi kwamba aliwafanya wale kina Cassius Mailula wa Mamelodi na wenzao na kina Shalulile mashambulizi kwa kiasi kikubwa kupitisha pembeni kulia na kushoto, na sio kwenye eneo lake la katikati ambako yeye na Angoni Ali wamekuwa imara sana. Walipitisha asilimia 24 tu katikati Mamelodi Sundowns katika mechi waliocheza kule South Africa ambayo Mamelodi walishinda 2-1. Lakini changamoto, narudia tena, ni namna atakavyofanya hiyo chemistry itakavyojengwa na mwalimu Robertinho kuhakikisha anaelewana vyema na Henock Inonga Baka kuifanya Simba endelee kwa imara. Changamoto nyingine, yeye anapenda kudribble mipira kwa usahihi. Amefanya hivyo mara 6 katika ligi ya mabingwa, ana dribble mipira na anapenda kupanda mbele, na ndio maana ametengeneza bao moja assist. Sasa akicheza na Inonga Baka, changamoto itakayomkuta mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi ni kuhakikisha ubora huu wa kukokota hawanogewi, kwa sababu Inonga Baka naye anajulikana ni mzuri wa kukokota mipira na sio kuioshaosha ovyo ovyo. Ni mambo mazuri, lakini wakati mwingine inaweza ikawagharimu, kwa sababu wanapokuwa wote mabeki wawili wa kati, mmoja wa kulia, mmoja wa kushoto, wanapenda kudribble mipira, kuikokota, wakati mwingine inaweza kuwaletea madhara. Sasa hii nayo ni changamoto. Lakini pia kumjenga kisaikolojia, ajue kwamba anatua katika timu ya Simba, timu namba 7 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ambayo imezoea kushinda kushinda kushinda, hasa katika michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa ambayo Simba wanaenda kushiriki kwa mara nyingine tena. Yeye anatoka katika timu ambayo yenyewe katika hatua ya makundi wamezoea kufungwa kufungwa kufungwa. Mechi 6 wamepigwa zote, 100% wamepoteza.
Ndio timu pekee ilimaliza mkiani mwa msimamo ikiwa na pointi 0, yani haijapata pointi yoyote. Timu zote nne katika makundi manne, yani timu 16 za ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika, hakuna ambayo ilimaliza na pointi 0 isipokuwa Coton Sports ambayo ndio iliongoza kuruhusu mabao mengi ambayo ni 16, alafu akafunga mabao matatu. Sasa timu hiyo yeye ndo beki wa katikati. Maana yake kisaikolojia anaweza akawa ana athari fulani za kuchezea timu ambayo ilikuwa inafungwa fungwa. Mwingine anaweza kusema sasa kama hivyo kwa nini Simba amemchukua? Ni hivi, Simba amemchukua basing on his individual performance. Yaani kwa kuangalia kiwango chake bora binafsi yeye, sio timu ya Coton Sports. Timu ya Coton Sports performance yake kwenye ligi ya mabingwa was very poor. Imepoteza mechi zote 100%. Lakini ukiscreen, ukitazama vizuri kabisa, unakuta yeye alikuwa na kiwango bora sana. Alikuwa ni big fish, I mean alikuwa big fish katika small pond. Wanasema, yani samaki mkubwa katika kibwawa kidogo dogo hatoshi. Kwa hiyo amekuja katika timu sahihi. Yeye mkubwa anaikuta Simba kubwa kubwa sana hivi sasa, kwa sababu imezidiwa ubora na timu sita tu ambazo ni Ahli, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis ya Tunisia, Raja Casablanca na Mamelodi. Inayofuatia kwa ubora hapo ni Simba. Sasa yeye amekuja katika timu sahihi miongoni mwa zile top 10 za Afrika. Bila shaka atazidi kung'ara na kiwango chake ambacho kule Coton Sports katika ligi ya mabingwa kilikuwa akiendani na timu aliyokuwa hapo. Amekuja katika timu sahihi ambayo ina malengo makubwa, ligi ya mabingwa, kujikomboa katika ligi kuu Tanzania bara, kutoa ubingwa ambao umetwaliwa mara mbili mfululizo na Yanga, kombe la shirikisho la Azam ambalo limetwaliwa mara mbili mfululizo na Yanga, ngao ya jamii ambayo inaenda kushindaniwa jijini Tanga kuanzia tarehe 9 wakikutana na Yanga, Azam, Singida Big Stars katika michuano hiyo ya ngao ya jamii. Lakini pia kubwa zaidi ni Super League ya Afrika ambayo Simba wanaenda kushiriki na wakubwa wenzao, watu klabu ambazo zina CV nzuri kama Simba ndani ya top 10. Yeye ametua hapo, ana wajibu huo wa kuhakikisha kile kiwango chake anakidumisha ndani ya Simba. Vinginevyo yanaweza kamkuta yale ya thank you, kwa sababu matarajio ni makubwa. Ahamishie tu kiwango chake, ndicho ambacho wana Simba wanasubiri. Na huyu Che Malone Fondoh yuko ngangari kweli kweli. Washambuliaji wakimzingua, achelewi naye anawazingua bwana Sisco. Kivipi? Katika mechi 6 za hatua ya makundi alicheza faulo 9, yeye amechezewa faulo 4. Lakini pia nakukumbusha tena vizuri, kwenye kile kitu kinaitwa blocking, yeye amefanya mara 3. Si nilisema Onyango mara 2, lakini yeye amefanya mara 3. Kwa maana ule mpira ambao unapigwa na wapinzani kuelekea langoni kwao, yeye akauzuia mara 3. Kwa hiyo unaona hizo ni miongoni mwa characters na sifa za huyu Che Malone Fondoh, na hivyo wala sishangai sana mimi kuona kwamba anajiunga katika klabu ya Simba. All in all, nawapongeza Simba, lakini pia Bwana Sisco na watazamaji wako, hii ni ishara kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara kweli sasa ina msuli haswa, kwa sababu anakuja mchezaji kutoka taifa la Kameruni akiwa ndo mchezaji bora Kameruni, akiwa na umri sahihi miaka 24, ametoka kuchukua tuzo ya mchezaji bora hiyo ya Ligi Kuu ya Kameruni, anaitwa timu ya taifa ya Kameruni, anakuja Simba. Sio mchezaji ambaye amemaliza umri miaka 30 plus anakuja kumalizia soka yake huku, hapana. Anakuja katika wakati sahihi kwa sababu anakuja kwenye ligi bora nambari 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, nambari 5 barani Afrika kwa ubora kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS. Hii ni ishara kwamba hii ni ligi bora sana. Kwa hiyo mchezaji bora kama huyu Che Malone Fondoh anafiti kwa usahihi. Je, atatimiza kile anachotarajiwa? Ni juu yake sasa Che Malone Fondoh kutouangusha uongozi wa Simba, benchi la ufundi ambalo limemwamini kiasi kwamba likadiriki kumruhusu Onyango atoke, ambaye ametoka kucheza mechi 100% za ligi ya mabingwa, ambaye amesaidia Simba iruhusu mabao machache zaidi katika ligi kuu, wakamtoa kwa mkopo, wamempa yeye. Ndio changamoto pekee ambayo mimi naamini anaweza kaishinda bwana Sisco. Nadhani yatosha. Shukran jazilan.
Yes, hakika ni mwamba kweli kweli. Umesikiliza mazungumzo mazuri kweli kweli na umepata pia vitu vizuri kweli kweli kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Lakini nikwambie tu kwamba endelea kukaa nasi kwa maana sisi kila wakati tunakupa kile kilicho bora zaidi. Endelea pia kufuatilia Data Sports, endelea pia kuwa muumini wa Data Sports. Kipindi hiki cha usajili bwana, kuna vitu vizuri kweli kweli vinakuja kutoka kwako. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.